Ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumestopu kwa muda mchache kwa sababu ya safari nyingi, darasa zetu zimesimama, lakini leo insha Allah tutaendelea na darasa zetu ambazo zipo katika kitabu chetu hichi cha Ad-Durr Nadhim, kitabu chetu cha Aunul Ulama Salihin, Aunul Ulama Salihin. Darasa leo inazungumzia kwamba duau liqadhmil ghaidhi, dua ya kuzuia hasira. Mtu mwenye hasira kali kabisa, basi atafuata maelekezo haya. Asema taktubu fi waraqa, utaandika aya hii kwenye karatasi. Watawassaa dhai fil qadhimina watudkhal fihi niyatuka khasan ismu ma turidu. Asema utachukua karatasi kisha utaandika aya hii nitakayokusomea hapa chini. Ukishaandika aya hii kwenye karatasi, basi watudkhalu fihi niyatika, kwenye karatasi ile utaandika na madhumuni yako na nia yako. Mfano hii aya unaandika kwenye karatasi, ukifika walqadhimina alghaidha, basi utaandika pale kwamba naomba ya Rabbi hasira zangu zizuie. Kwa utachukua karatasi alafu utaandika aya hii kwenye karatasi, katikati ya ile karatasi utaandika yale makusudio yako kwamba ya Rabbi, makusudio yangu na kuomba unisababishe na kuomba uniondolee hasira zangu. Kisha akasema watudfanu fitini, kisha ile karatasi utaifukia katika mchanga, maakafi sinina, pamoja na miaka yako yote itakayokuja. Ina maana kama mtu ana hasira kali sana, basi ataandika aya hii kwenye karatasi, kisha akishaandika aya hii kwenye karatasi, katikati ile karatasi ataandika yale makusudio yake kwamba mimi nakuomba ya Rabbi hasira zangu zisiwe kubwa. Ukishaandika hivyo kwenye karatasi, ile karatasi ifukie katika mchanga. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hutokuwa na hasira za mara kwa mara. Anza kufanya leo ndugu yangu Muislamu. Aya yenyewe anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walqadhimina alghaidha wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Aya hii ndiyo utakayoiandika kwenye karatasi na kisha utaandika nia yako kwenye karatasi, kisha utaifukia katika mchanga. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea hasira zako zote na hutokuwa na hasira. Aya inasema anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walqadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hii ndio aya utakayoiandika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupata faida kupitia hizi darsa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.